Unajua kuna wakati ambapo hatuoni umuhimu wa kumshukuru Mungu kwa oksijeni tulionayo, hatuoni umuhimu wa kumshukuru Mungu kwa uchumi tulionao, kwa nguvu za miili tulionayo. Nilienda kumtembelea mgonjwa mmoja wa figo, anafanyiwa dialysis kila baada ya siku 3, siku 4, na ni gharama. Na nikajiuliza, hivi kumbe kuna viungo vingi kwenye miili yetu ambavyo vinatakiwa vifanye kazi yake kila siku, na ikitokea kimoja kimefeli, kuna watu ambao hatuwezi kuafford gharama. Okay, unaambiwa uafford gharama za kumfanyia mgonjwa dialysis. Ni gharama kubwa, ni gharama kubwa. Okay, kuna watu ambao familia zao wakipata mgonjwa wa namna hii itabidi wamwangalie tu hivi mpaka aondoke. Hello. Lakini wewe figo zako zinafanya kazi. Viungo vyako, moyo wako unafanya kazi tangu umezaliwa mpaka leo. Kumshukuru Mungu kunatuongezea sababu ya kuendelea kuishi. Kumshukuru Mungu kunatuongezea sababu ya kuendelea kuwa salama. Hata kama tunapita kwenye kipindi kigumu, hata kama tunapita kwenye kukosa, tunapita kwenye maumivu, bado kuna vitu ambavyo unatakiwa kumshukuru Mungu. Okay, unalia kwa ajili ya hasara, lakini unao zawadi ya uhai. Ungekuwa umepata hasara na umekufa, hicho ni kitu kingine, lakini upo hai. Kama umepata hasara leo, kesho unaweza ukapata faida. Na wakati mwingine, kuna wakati Mungu anaruhusu hayo mambo kukuepusha na mambo fulani.